Na katika ufumbuzi mojawapo kutia adabu kwa watoto limo, mtoto apigwe. Tunasema hayo, dini ndio inavyosema. Kama kuna utaratibu wa walimu, mmefungiwa watoto msiwapige, mujue maadili hayapatikani. Tunakwambieni kabisa. Kama mnaogopa kufukuzwa kazi, kama mnaogopa kukatwa mshahara, lakini tunakwambieni msije hapa mkatwambia lingania maadili, lingania maadili. Hapa achapwe mtu, achapwe mtu, achezee kisago, atakumbuka maadili. Unaambiwa ili nyumba ipate baraka, basi bakora iwe inaning'inia. Mtume anasema hayo. Kwenye nyumba bakora iwe inaning'inia namna hii. Kijana akiitizama anaikuta iko pale. Mimi mpaka leo hivi unavyoniona nina watoto, Mwenyezi Mungu kajalia, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kijana wangu form 5 sasa hivi nataka kumpeleka, alhamdulillah, Mungu kajalia hivyo. Lakini ananikuta tunakwenda ngangari hivi. Namwambia ukitaka usipigwe hapa, fata maadili. Hutaki kufata maadili hapa, tutagongana mpaka vichwa. Sasa yabakie ya Mungu tu tena, lakini na mimi nishapitisha wajibu wangu. Usipige mpaka kuumiza hapo. Nikisema hiyo vichwa sio kwamba ndio umwage damu, hapana. Patafutwe pa kupigwa. Hata mke anaambiwa apigwe kwenye dini, inasema hiyo, wadhuribuhum, na muwapige. Sasa wapigwe wanawake, wapigwe, lakini umpige pigo lisiloumiza. Shekhe, usije ukajifundisha maboksa. Shekhe atakuwa si mke huyo, judo hizo. Utakuja mvunja mtoto wa watu, na utakuwa katika gaidi ni wewe, na sie tutasema kweli wewe gaidi, kwa sababu hukuyajua maadili. Mwanamke anapigwa vizuri, sitaki niaseme mengi anapopigwa mwanamke, tutakuja zungumziana siku nyingine. Anapigwa mwanamke mpaka anakubali, nimekoma mume wangu. Lakini leo unakuta vijana wanaoa wake wanawapiga, wengine washawatoa meno, wana meno ya bandia. Unamwona wewe, ukiona mwanamke ana meno ya bandia anavumilia kwa kuwa mumeo ana pesa tu. Wengine wametolewa meno na waume zao, anavumiliwa kwa kuwa kanunuliwa skudo tena, anazimuliwa zimuliwa, vijana wanasema kamzimua zimua, kamnunulia skudo, meno yote ya mbele hayamo. Unamwona hii, mara akicheka yanadondoka, anatoka, ngoja kwanza, anarejesha. Hey, fanya mchezo, kashatolewa meno. Fanya maskhara wewe. Kitu halina maadili yoyote, levi, huni. Na nyinyi wanawake wakati mwingine mnataka kuolewa na watu wasiokuwa na maadili, wahuni, walevi, midamu ana pesa basi. Nyie ugonjwa wenu mali tu basi. Watu wenye maadili hamwataki. Nende kwa mume mie anipe aya na hadithi, nitaweza wapi mie? Na wewe mwanamume bwana, lazima uwe hivyo bwana, ukamate maadili vizuri. Leo kuna wanaume vijana anaitwa mashoga, sijui kama humu hawamo. Heh. Mashoga tena hawa tushasikia tangazo lao, na wao wanadai haki zao, eti watambulikane. Mtambulikane ni kama wahuni au vipi? Akutambueni nani nyie? Labda ukutambueni moto wa jahannam. Na sie tunataka haki zetu. Haki gani mlionazo? Wewe mwanamume mzima kujifanya barazuli alafu unataka haki yako. Haki gani unataka wewe? Pumbavu mkubwa. Wewe tunakutegemea, jamii itafaidika na wewe. Leo unaukumba mkono hivi eti unaitwa shoga. Shoga wa wapi wewe? Walimu na hili mlichunguze. Jana dume zima inaweza kuwa mwalimu nimechelewa. Unaliuliza wewe hii sauti umeipata wapi? Zanzibar hii kuna shule tayari wamo hawa mashoga na wanataka darasa la peke yao. Wanataka darasa la peke yao. Na kuna vijana hivi sasa hivi wengine washapewa Vespa zinazoitwa PX. Unapewa hiyo PX. Kijana unapewa PX hiyo. Ukishapewa watu wasema labda anafanya kazi mjini huyo, ana mipango pango yake ya pesa, kumbe ana mipango yake yeye mwenyewe anaijua mwenyewe. Kijana unamkuta tayari suruali kaishaifanya kama soji la punda, Alafu kakitoa kiuno hivi anaendesha PX, anakaa anaitwa tako moja. Sasa si wote, lakini wengine wamegundulikana katika hao vijana, wengine wamekuwa.